NHIF iko katika hatari. Ni sisi wenyewe wananchi. Leo nimeenda Muhimbili hospitali. Of course pia labda na baadhi yetu watendaji. Nimeenda kufanya x-ray, kipimo cha x-ray na vipimo vingine. Nimeandikiwa na dawa. Kesho naenda private. Nafanya kipimo, naandikiwa dawa, ugonjwa huo huo. Sasa hapo kwa nini NHIF isife? Kama tunaenda kwa mtindo huu. Ndio maana tunabana. Ndio maana tumekuja na mikakati ya kubana. Of course NHIF pale walivyosema kwa mwezi uende mara tatu, mimi nilisimamisha kusudi wakae na wadau. Na ndio maana nilisema hoja wanayo. Haiwezekani leo umeenda Muhimbili within 24 hours unaenda private, ugonjwa huo huo, kipimo hicho hicho, dawa hiyo hiyo. Sasa hapa kuna mfuko kweli wa bima ya afya utaendelea? Hauwezi kuendelea. Kwa hiyo ndio maana pia, lakini TEHAMA itatusaidia. Nilikuwa naongea na katibu mkuu. Hivi kama mimi nimefanya kipimo cha CT scan Tanga, Bombo Regional Referral Hospital, nimeambiwa niende KCMC au Muhimbili. Kwa nini kipimo changu kile kisiende kutumika Muhimbili au KCMC? Unless kama daktari ana mashaka labda hakijachukuliwa au hakijapimwa vizuri. Kwa sisi tunaamini pia kama wizara, na ili katibu mkuu na kuachia, lazima tuimarishe matumizi ya mifumo ya TEHAMA. Kwa sababu haiwezekani ndani ya mwezi mmoja mtu anapima mara na x-ray 2, 3, 4, 5. Kiwango kizuri ambacho Watanzania wataweza kukimudu, na hicho kiwango sasa tutatoa swali la Dorini. Pia hata wazee wale kwamba unaishia tu kwenye ngazi ya zahanati na kituo cha afya, hapana. Kila mwananchi atapata huduma mpaka ngazi ya taifa kama anavyopata mtumishi wa serikali. Kwa hili Sharon tunalifanyia kazi, tuko hatua za mwisho kabisa za kuhakikisha tunakamilisha sheria.